SYV, Safari ya Vipofu.
Inakuwaje mtazamaji wa channel yetu ya SYV TV? Katika project yetu ya wapi tunapokwama wasanii katika kuifikisha sanaa yetu mbele. Leo hii niko pande za Chunya mjini. Hapa nimekutana na director mmoja anayeshuti video, lakini pia anashuti movie, anashuti video za nyimbo na mambo kadhalika na kadhalika. Je, unataka kumjua mtu huyu ni nani? Eh bwana, inakuwaje?
Fresh mzee.
Kama
Kama kawa.
kwanza waambie watazamaji wa channel yetu ya SYV kwamba unaitwa nani?
Eh bwana, mimi naitwa Herman Media au HM.
Herman Media au HM.
Yes.
Kizazi sana mwanangu.
Hiyo Herman ni director, ni cameraman, pia ni colorist and editor. Yeah.
Wakati unaanza udirector, yani idea ilitoka wapi? Uliona sehemu mtu anafanya, either ulijikuta tu kwamba unashawishika kufanya udirector, yani au editing, yani idea ilitoka kwa nani?
Ah, isemu yangu mimi ilikuja tu mwenyewe, yani nilijikuta tunafanya hii kitu. Nikazidi kuipenda kuipenda mpaka nimefika hapa.
Okay. Big up sana. Naamini kabisa kwamba ni ubunifu. Na wewe waga unaamini kipi ambacho ni kizuri zaidi kati ya mtu anayebuni au mtu anayefundishwa?
Ah, mtu anayebuni mwanangu ndo fresh zaidi kuliko mtu anayefundishwa. Yaani mtu anayebuni anafanya vitu vizuri zaidi kuliko mtu anayefundishwa.
Ni changamoto gani ambazo waga unakutana nazo sana sana katika kushuti kwa mfano nani nyimbo za kawaida?
Ah, changamoto zipo, changamoto ni nyingi tunazokumbana nazo. Kwa mfano hapa ya jiji letu la Chunya hili tuna uhaba wa location, umeona? Uhaba wa location. Changamoto nyingi nyingi tunakutana nazo kama hizo yani.
Aha. Huwa ni tabia gani akionyesha msanii location waga unatamani kuzima kamera na uendelee kufanya mambo yako ya msingi?
Ah, ni yani issue ni kuchelewa location, mimi ndo nakereka zaidi yani.
Aha, okay.
Yes.
Na kuna msanii gani ambaye hujawahi kufanya naye kazi lakini waga unatamani siku moja uje ufanye naye kazi?
Chunya au tofauti na Chunya hapa.
Yaani tofauti na Chunya kokote kule ambako wewe unapafahamu lakini iwe ni ndani ya Tanzania.
Rich Mavoko
Hivi Rich Mavoko yuko wapi?
yuko da mzee.
Kwenye game kama amepotea lakini.
Hamna, yupo, hajapotea.
Hivi unahisi Rich Mavoko kuondoka WCB ndio imemkata au?
Hamna, haijamkata. Unajua mzee, siku hizi maisha ni kufight mwenyewe, sio kutegemea. Ni kufight mwenyewe ndio vizuri zaidi kuliko kutegemea cha mtu mzee.
Okay. Kwa sababu project yetu ni kwamba tunakwama wapi wasanii hususan wasanii coming artist ambao sisi kazi yetu ni moja, kuwakutanisha kati ya wasanii na wadau ili tujue ni kwamba wapi wanapokwama kwa ajili ya kusapotiana. Hivi unahisi wasanii wadogo ambao ndio tunataka kutafuta nafasi ya kufika sehemu huwa tunakwama wapi?
Si wasanii wadogo tuna tabia fulani hivi yani tunashindwa kusapotiana kimziki kutokana na kuvimba. Kila mtu anajali ya kwake, anashindwa kumsapoti mwenzie hivyo, anashindwa kumsapoti fulani kwa sababu ya mimi ni fulani. Sasa hivyo tunashindwa kufika sehemu fulani. Unaona mzee?
Sapoti ya media na wasanii wanaochipukia, either sapoti ya watu wa social network na wasanii wanaochipukia, unahisi ukaribu huo upo katika mfumo wa aina gani, au ndio ukaribu hamna, kila mmoja ipo kivyake mzee?
Hamna, ukaribu ni upo the way wewe unavyo fight mzee. Unajua wale hawawezi wakakutafuta wewe wakati ni underground, hawawezi kutafuta wewe. Unajua unatakiwa ujiongeze, wewe ndio watafute wao. Unaona hapo ndio ukaribu utakuja zaidi na wewe kufanyia kazi zako kwa urahisi.
Na ni msanii wa aina gani ambaye akikuletea nyimbo umshuti uwaga, yani unajikuta kwamba yani hauna mzuka kulingana na jinsi alivyokupa maelezo, aidha jinsi ulivyoiona nyimbo yake?
Ah, hamna msanii anayefanya hivyo.
Hakuna msanii unayemfanyia hivyo?
Hamna.
Una ndoto ya aina gani katika udirector wako unaokuwa una direct?
Ah, mzee, mi toka naanza nilikuwa na ndoto ya kufika mbali. Nilikuwa na ndoto ya kufika mbali na bado nina ndoto ya kufika mbali, niongeze vitu zaidi venye navyo zaidi hapa. Yaani nifike mbali zaidi ya hapa nilipo mzee.
Unahisi njia sahihi ya kufika mbali kwa jinsi unavyodirect na kazi unazofanya ni njia hii ambayo unaopita au kuna njia nyingine tofauti na hii unayopita kwa sasa?
Ah, njia zipo nyingi. Njia zipo nyingi. Kuna hii inayopita na kuna nyingine. Unajua njia zipo nyingi kivipi? Kuna hapa napofanya hapa na naweza nikahama one place to another, nikaenda sehemu fulani, nikafanya kazi na mtu fulani, nikarudi tena hapa nikaenda sehemu fulani, hivyo yani.
Unahisi msanii anaweza akawa ni sababu kubwa ya wewe kufika mbali katika udirector wako au wewe kushuka katika udirector wako?
Hiyo nayo ni sababu ndio.
Na je, kwa wasanii unaofanya nao kazi unahisi kwamba Kwa kazi unazofanya nao wanaweza kukufanya ukafika mbali.
Ndiyo mzee, hiyo inani inspire mimi kufanya kitu fulani, alafu na yani ananisaidia mimi kufika mbali kwa sababu nitakapo mama mimi mfanyia video, yeye atakapo fight, atakapopeleka media, umeona, ni hapo atanitangazia mimi kwamba ile video imefanywa na mtu fulani, wataniona. Umeona, tofauti na mtu namfanyia video afu anaiweka tu ndani, anaiplay tu humo humo. Mimi hainifikishi popote na yeye haimfikishi popote vile vile. Unaona?
Okay, neno moja la mwisho ambalo unaweza ukasema na Watanzania ambalo sisi hatulijui linalohusiana na kuhusiana na wewe Herman, lakini wewe ndo unalijua peke yako, ni lipi?
Mimi mzee, mimi na slogan yangu peke yangu, yani muda hautoshi.
Au sio?
Muda hautoshi.
Mambo ni mengi lakini muda mchache, au sio?
Ndiyo. Yeah.
Basi mtazamaji wa channel yetu pendwa ya SYV TV ni kwamba uko nami Martin Paul Mtanzania mwenye asili ya Kitanzania, unaweza ukaniita MP msanii, unakuwa umemaliza hivyo, lakini neno moja tu kwamba usisahau kusubscribe kama bado, lakini like, comment na kushare, alafu tunakuwa mpango mzima. Project yetu hii tunaanza Chunya, alafu tunaendelea hatua kwa hatua, wilaya kwa wilaya. Tunataka tujue ni kwamba msanii pamoja na mdau tunakwama wapi mdau kumsapoti msanii, unakwama wapi msanii kusapotiwa na mdau ili kufikia malengo, kwa sababu kila mmoja ana nia na ndoto ya kufika sehemu. Hakuna mengi, tukutane tena kwa wakati mwingine. Bye bye.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. SYV, Safari ya Vipofu.